Mpigie makofi Baba Askofu Stephano Musomba. Karibu baba.
Si afike kwanza wewe baba. Si afike.
Ameshafika. Hiyo wanasema inafika pia mbali, tuiache tu. Hata ukitumia dakika 40 poa.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na pacha wangu. Mheshimiwa sana Baba Chancellor, Mkurugenzi wa Walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, watawa wa kike na wa kiume, kamati tendaji ya halmashauri ya walei jimbo, walei wote na sisi sote tuliokusanyika hapa, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ni furaha kubwa kuwaona ninyi katika umati wote huu, na yote hii inaashiria sinodi ya maaskofu kwamba ni. Nilipokuwa naandaa mada hii yenye kichwa cha habari wito wa muumini mlei na wajibu wake katika familia, kanisa na jamii, nilijua kabisa kwamba tayari mmeshafanya semina nyingi sana, hasa pale ambapo mlikuwa mnaadhimisha jubilei ya miaka 50 ya walei toka adhimisho la mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano. Na yote hii ikaonyesha kabisa kwamba utume huu unatokana au ni tunda la mtaguso huu. Kwa hiyo hili mnalielewa, na mada hii nikaona ni pana sana. Ukisema umalize yote unahitaji muda mrefu. Sipenda kuwashirikisha leo ninyi nyote wale mliofika hapa na ndugu zangu mapadre wote. Nikaona nipite huu. Nimeona niweze kuivunja vunja mada hii katika vipengele kadhaa. Kwanza, wito wa muumini mlei. Alafu pili, wajibu wake katika kanisa. Na tatu, ndio nikaenda nikasema kwamba wajibu wake katika familia na jamii. Nilipokuwa naangalia wito wa mlei, muumini mlei, nimeona hasa wito kwa ujumla. Nikaona kwamba wito ni zawadi ambayo inatoka kwa Mungu, si mwanadamu anayejiita mwenyewe. Na ni Mungu anayemwita mwanadamu huyu kwa lengo maalum. Anamwita mwanadamu huyu kupitia Yesu Kristo. Na wito huu unamfanya mwanadamu huyu aishi kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya ufalme wake. Na ndio maana nikaona kabisa wito wa msingi ambao kila mmoja, niwe hata mimi padri, nani, wote tumeitwa kuwa watakatifu. Hiyo ndio wito wa msingi. Tumeitwa kuwa watakatifu. Sisi sote tuna wajibu huo kama walei katika kanisa, katika familia, katika jamii. Lengo kubwa tuwe watakatifu. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 48. Basi ninyi iweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa sababu Baba yetu wa mbinguni ni mkamilifu, watoto lazima tufanane na Baba yetu. Ni kama katika familia, watoto wanazaliwa kwa tofauti na baba na mama. Hasa tofauti na baba, itakuwa fujo katika familia hii.
Na mmoja atatokea kwamba huyu si mtoto wangu huyu. Na kwa sababu hiyo watoto lazima wafanane na baba. Baba ni mtakatifu, wana lazima wawe watakatifu. Ndio maana wito huu ni msingi. Na tunajua lengo la Mungu kwetu sisi wanadamu wote ni kwamba tumjue na mwisho tumpende na tumtumikie. Na katika hivi vipengele hatuwezi tukampenda yule ambaye hatumjui. Na kwa sababu hiyo ni muhimu sana kufanya bidii ya kujifunza kumjua Mungu. Na kumjua Mungu huyu tunahitaji sana unyenyekevu. Sio elimu yetu tulio nayo, nimesoma paka chuo, nina degree hizi na hizi, ila ni unyenyekevu kwamba yeye anajifunua kwetu ili tuweze kumjua vizuri. Na kwa sababu hiyo tunahitaji sana kutakatifuza vyanzo vya ukweli, kwa sababu bila ukweli hatutaweza kuwa na utakatifu. Ukweli huu unaweza ukawa umepotoshwa, na kwa sababu hiyo ndio maana kichwa chetu hiki kinahitaji sana kutakatifuzwa ili tuweze kupata ukweli ulio kamili. Tunahitaji kutakatifuza utashi wetu mpaka pale ambapo tutasema mapenzi yako yatimizwe, si kama tunavyotaka sisi, ila wewe unavyotaka. Tunahitaji kutakatifuza nyoyo zetu. Moyo ni alama ya upendo. Kutakatifuza upendo, tukijua kwamba kazi yetu kubwa ya kuelekea utakatifu ni kuweka upendo wetu uwe kamili, na ni kazi kubwa hiyo. Na ukiwa kamili tutakuwa tayari watakatifu. Na kwa sababu hiyo tutamjua Mungu, tutampenda Mungu, tutamtumikia Mungu. Na kwa sababu hiyo tutazitii amri zake na tutashirikiana vizuri vizuri kabisa na Kristo katika kazi ya ukombozi kwa kuwapenda na kuwatumikia wengine. Ndio maana mababa wa Mtaguso wa Pili wa Vatikano walitambua kwa dhati kabisa, wakatambua wito kwanza, utu na heshima ya kila mwamini mbatizwa ndani ya kanisa. Walitambua hiyo. Wito wa kutafuta utakatifu wa maisha waliliona hiyo. Utambulisho wa jumuiya za Kikristo waliliona hiyo. Utume wa mama kanisa waliona hiyo. Na ushuhuda unaopaswa kutolewa na waamini walei katika medani mbalimbali za maisha ya kijamii. Waliliona hilo, ndio maana wakaona ni muhimu sana kuhakikisha kwamba wanasaidia kudumisha majiundo ya mtu mzima katika mahitaji yake ya kiroho na kimwili. Kazi zote hizi katika wito wetu tunaishi kila mtu katika hali yake na kila mtu alipo, na bila kuwa na majiundo kadiri ya mama kanisa anavyofundisha kiroho na kimwili, kunaweza kukawa na upotoshaji na matokeo yake tukawa ni vikundi mbalimbali ambavyo havina ushirikiano na havina ushirika, na kwa sababu hiyo ushiriki mdogo na umisionari, kila mtu anajitangaza yeye mwenyewe. Ndio maana majiundo hayo ni muhimu sana. Ndio maana sasa nikaja kwenye wito wa walei ambao naona unaonekana katika utume ndani ya kanisa. Na yote haya ni matunda ya Mtaguso wa Pili wa Vatikano Na mtaguso wa Vatikano huo wa pili wa Vatikano ndio unaobainisha wito, utume na dhamana ya waamini walei katika kutangaza, kushuhudia habari njema ya wokovu kama sehemu ya ujenzi wa ufalme wa Mungu unaofumbatwa katika misingi ya haki, amani, upendo na mshikamano wa dhati. Tunaangalia chanzo cha wito huu wa walei. Wito wa waumini walei unatoka katika kanisa, cha kwanza hicho. Katika kanisa ndiko unakotoka, lakini hawa walei wanaishi kwenye jamii na katika ulimwengu. Kwa nini wanatoka katika kanisa? Katika sakramenti ya ubatizo na kipaimara ambayo mtu anapata. Unapobatizwa, ujue kwamba kuna vitu viwili ambavyo vinakuhusu. Jambo la kwanza, unaanzisha uhusiano wako wa binafsi wewe na Mungu wako kwa ndani kabisa. Lakini kwa upande mwingine, wewe si kisiwa, una wenzako. Na sasa ndio maana sasa nakuwa ni uhusiano wako wewe na watu wa Mungu, ambayo tunasema kwamba ni people of God, au tunaweza kusema pilgrim people of God, ambao wanatembea kwenda kwa Mungu. Lazima uwe na uhusiano huo. Sasa kwa mtindo huo utaona kwamba unapata wito hapo. Kwanza kabisa unashiriki katika misioni ya Kristo. Kushiriki katika misioni ya Kristo ni ukuhani wa Kristo, alafu ni unabii wa Kristo, alafu vile vile ni ufalme wa Kristo. Kwa hiyo utaona hayo yote yanakuhusu na unawajibika katika kanisa. Na utaona kwamba una wajibu huo wa kueneza misioni ya kanisa ulimwenguni. Na misioni hii ya kanisa ulimwenguni ni misioni inayotoka kwa Mungu mwenyewe, na ni misioni inayotokana na wito wako wewe mwenyewe. Na kwa sababu hiyo utaona kwamba kanisa linakuwa ni komunio, ni ushirika, kwa sababu huyu mbatizwa anaingia katika uhusiano na wabatizwa wengine, na wote wapo sawa katika ubatizo. Hakuna aliyebatizwa zaidi kuliko mwingine. Na baada ya kutambua kwamba wewe una wito, lazima utambue kwamba una kazi katika ulimwengu huu. Lengo ni kuupeleka ulimwengu huu kwa Kristo. Na kwa sababu hiyo, kama mlei, utambue kwamba unachangia sana katika kuutakatifuza ulimwengu, sio tu kwa kusimama, ila kwa maisha yako katika jamii na kwa maisha yako katika familia. Na unayashuhudia hayo kwa sababu ya kuwa chachu katika kutimiza wajibu ambao unapaswa kwa hali yako na kwa nafasi yako katika jamii kwa ujumla. Na ndio maana sasa kama wewe ni chachu, utaona kwamba kumbe kama mimi ninashuhudia, inamaanisha ninaishi namna gani. Na ni kwa sababu hiyo ukisoma sheria za kanisa kanuni ya 204 utaona vizuri ushirikiano mzuri ulio katika kanisa. Kwanza tukielewa kwamba kuna nguzo mbili. Upande mmoja tuna nguzo ya hirakia, upande mwingine tuna nguzo ya hii walei. Ningependa niite Charismatic pillar na hierarchical pillar. Hizi mbili. Kwa nini charismatic? Siongelee kikundi cha charismatic. Naongelea walei hawa ambao wako katika kanisa, na hawa walei wana vipaji, wana karizma. Karizma ni kipawa ambacho mtu anapokea kutoka kwa Roho Mtakatifu. Wana karizmata, wana vipawa hivi kutoka kwa Roho Mtakatifu, ambavyo vipawa hivi wanapovitumia katika kanisa wanalitajirisha hili kanisa na jamii kwa ujumla kwa kuvitumia ilivyo. Na ndio maana kazi yao ni kuvichochea vipaji hivi, vipawa hivi vilivyo navyo, si kufifisha vipawa hivi. Katika kanisa wakati mwingine kuna mwingine anajitolea, kuna mwingine ni mtu wa kufanya kazi kila wakati kanisani. Sianze kumzomea. Kwa maana lenyewe hili linajipendekeza mno, hili limezidi mno, linajionyesha mno. Au wengine wana vipaji vya kujitolea, sakoti huko ni kujionyesha, michango mingi au nini nini nini, vitu kama hivi, ili kufifisha watu wengine. Ndio maana tunapokaa kanisani humu, kwanza tujue tuna wajibu huo, namna tunavyoishi katika jamii, katika familia, tunautakatifuza ulimwengu, lakini katika maisha yetu kujitambua zaidi sisi nani. Kwa sababu unaweza ukawa pale Mkristo ujitambue kama ni Mkristo, unaishi kama mpagani ambaye haamini. Wamebatizwa lakini ubatizo wako haukutendei chochote. Kwa hiyo ni na lingine, wito wa walei unahakikisha kuwa kanisa lipo na linaendelea kufanya kazi pale ambapo walei hawa wanakuwa chumvi na mwanga katika jamii. Na haya yote yanapatikana hasa tunapoamini Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu, sakramenti ya umoja, sakramenti ya upendo, sakramenti ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo analotutendea katika maisha yetu. Na kutokana na muda huo, niende katika wajibu wa mlei katika kanisa. Wakati na tafakari, kasema kwamba huwezi ukaenda kuhubiri wakati ndani kwako ni hovyo. Kwa sababu hiyo, cha kwanza ni kurekebisha ndani. Utume wa kwanza wa mlei akiambatana na mapadri wa kleri ni kwanza kutengeneza nyumbani, afu baadaye kushirikisha wengine yale yanayotoka nyumbani mwenu. Ndio maana nikaona kwamba nielezee wajibu wa mlei katika kanisa kwa maneno manne ya Kigiriki. Neno la kwanza, metanoia. Neno la pili, koinonia. Neno la tatu, diakonia. Na neno la nne, kerigima. Metanoia. Ili tuweze kuwa na utumishi wenye manufaa ndani ya kanisa, ni lazima tupitie metanoia, yaani mageuzi ya kiroho. Mtaguso wa Pili wa Vatikano unatuambia tusome alama za nyakati na tuzitafsiri alama za nyakati kwa mwanga wa Injili. Na tunaangalia waumini sisi tuko katika ulimwengu huu wa mapinduzi ya sayansi na teknolojia, maendeleo makubwa, utandawazi. Tusome alama za nyakati, tutafsiri hizi alama kwa mwanga wa Injili. Kwa mageuzi ya kiroho ni muhimu, la sivyo tutaishi kama waliobatizwa lakini maisha yao hayatofautiani na watu wa vijiweni tu huko. Au Tukawa kama Waingereza wanasema atheist, atheism, tukaingia kwenye atheism, tusioamini au tuliobatizwa alafu tunaishi kama Mungu hayupo. Kwa hiyo mageuzi ya kiroho ni muhimu ili tutambue wajibu wetu na tujijue na kujitambua sisi wenyewe. Uongofu wa kweli ni muhimu kwetu na majitoleo ya dhati katika kujibadili hali zetu za ndani, kubadilika. Baada ya hilo, utumishi wetu utaweza kupata ufanisi kwa nguvu ya neema na karama za Roho Mtakatifu. Kwa nguvu ya neema na karama za Roho Mtakatifu. Utume wetu utakuwa ni wa Kristo na sio ule uliojaa misingi ya kibinadamu tu, ambapo kutakuwa na ubaguzi, kutakuwa na ukabila, kutakuwa na ukanda kwa sababu ya ubinadamu huu. Lakini tukifanya metanoia ya kweli, utume wetu utakuwa ni wa Kristo na sisi tutakuwa kumwelekea Kristo, na mwisho tutakuwa Kristo kutokana na mfanano wetu na yeye. Ukienda katika neno lenyewe metanoia ya Kigiriki lina maana kubadili mtazamo kuhusu mtu fulani au kitu fulani. Na tuangalie katika jamii zetu, tuangalie katika familia, na tuangalie wenza wetu wa ndoa, watoto wetu tulio nao, tunawaonaje? Wakati mwingine tunaweza kuwa tuko mbali nao kiasi kwamba tunaona kwamba sasa waende tu na waweze kufanya yoyote wanayotaka, tusiwakemee, tusiwaonyeshe kwamba hiki ni kibaya, tukafikiri kwamba tukifanya hivyo tunakosea haki. Kumbe tunaharibu jamii na kizazi kijacho. Na tunavyowatazama wenzetu, mtu akiwa mkimya kwako na muonaje wewe huyu namnunia au nampenda, amekwambia jambo jema. Ni hulka ya mwanadamu leo kupata sifa, kusifiwa. Na unaposifiwa unajisikia, unaweza ukatoa zawadi mbalimbali kwa watu wanaokusifu, lakini kumbe wanakupotosha. Na ndio maana tunakuwa na fikra tulivyo kuwa ni wa juu bila fikra ya kwamba tukoje sisi kama sisi kiuhalisia. Tunakuwa tunaota ndoto mno, na hatuwezi kufanya metanoia bila tathmini ya dhamiri zetu. Nini kinachotokea katika kanisa? Nini kinachotokea katika jamii? Kutathmini hiyo, kuangalia dhamiri zetu. Tuangalie mizizi ya dhambi inayotutesa, majivuno pamoja na kiburi inayofanya tujiabudu. Na tunapofanya kujiabudu, tunafunga milango ya neema ya Mungu kwa sababu tunajitosheleza na tunaona wengine hawana maana. Na hili ndio tunaanza sasa kufifisha talanta za wengine ambazo Mungu amewapatia, na matokeo yake majigambo. Ukiwa kanisani unasema kwamba bila mimi mambo hayaendi, bila mimi huyu asingekuwa hivi. Badala ya Mungu nakushukuru kwa kipaji ulichonijalia, na kushukuru kwa kumgeuza huyu alikuwa mbaya, huyu alikuwa amepotea, amerudi. Bila mimi. Majigambo ya uongo ambayo wakati mwingine anakuwa ni chukizo kwa watu wengine. Huu ni mzizi wa dhambi unaotutawala, unazuia maisha yetu ya kiroho, hatusali inavyotupasa. Tunakuwa juu juu mno, na ndio maana tunaona adhimisho la misa takatifu Ni kitu cha juu juu tu, na tunaharakisha tuende sehemu nyingine. Tuko busy. Tunaona jumuiya ndogo ndogo tulizo nazo. Hapana, nimefanya kazi Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi ni siku ya kulala. Baada ya kwenda kumshukuru Mungu pamoja na wenzangu, nalala usingizi. Ni tatizo, kiburi, majivuno, ninazo pesa. Na ninasahau kwamba nikiguswa kidogo tu mimi chali nimekufa. Na hata kama nina nyumba nzuri au nalala kwenye kitanda kizuri, nikianza kuumwa, we mwenyewe utaona ulikuwa kwenye nyumba nzuri, utapenda upelekwe nje. Ukipelekwa pale nje, ulikuwa unalala kwenye labda kwenye mkeka, utapenda ulale kwenye vumbi, ndio unaishia hivi. Alafu mwisho wakati ndio unachimbiwa sasa kaburi, kwa heri. Kwa hiyo majivuno yatakupeleka kokote. Metanoia, uroho, mzizi mwingine. Uroho ni nini? Hamu isiyoratibiwa, Unajipatia mai ambayo sasa naweza kwa neno lingine nasema kwamba choyo. Wakati mwingine tunakuwa wachoyo kwenye familia kiasi kwamba familia zetu zinateseka na hazina msaada wowote, tumetoroka, tunatumia pesa hovyo, lakini hatuna habari na familia. Choyo inaweza kuwa chanzo, uroho huu. Na tunaona wengine haya walio nayo si yao. Huyu naona na kipaji kikubwa kuliko mimi, akiongea naongea vizuri kuliko mimi, na kwa sababu hiyo aishie tu. Na naona kwamba kinakuwa ni chanzo cha maovu mengi tu, ugomvi na unyonyaji, rushwa, ufisadi katika jamii. Unapata mshahara, unataka kupata na kingine tena kwa huyu, pengine huyu hana kitu, unataka hata kile kidogo alichokuja nacho umnyang'anye. Hatufanyi kazi zetu kwa ufanisi, na tunaacha wengine wanakufa, wanateseka, wanakufa kwa sababu ya uzembe wetu na uroho wetu, uroho wa madaraka. Na uroho wa madaraka unavunja familia zetu. Uroho wa madaraka na ukubwa unafanya tuende kwa waganga wa kienyeji, nikamtafutie dawa huyu ili mimi niwe mtawala. Uroho huu, uroho unaleta wizi. Hata katika familia tunaibiana kwa sababu ya uroho. Uroho unaleta vita na chuki katika familia na katika kanisa kwa ujumla. Metanoia inahitajika. Kijicho au wivu ni mzizi mwingine unaotutesa. Tukiwa na wivu hatuwezi kufanya utume wetu vizuri katika kanisa. Ukimwona mwenzako ametoa, anajitolea zaidi, namuonea wivu. Kwa sababu hiyo, au nimchafue au nimseme vibaya huku ili tu aibike. Wivu. Tunahitaji metanoia. Hasira isiyotawalika. Hasira inaweza kufanya sasa tuue wenzetu. Metanoia tunahitaji. Uzinifu, chanzo cha ukosefu wa uaminifu katika familia zetu. Tulipo na imani kama waumini, imani hii tunamwamini Mungu, na imani hii inaendana na uaminifu kwa yule ambaye tunamwamini, kwa yule ambaye tumebatizwa, na inabidi tutimize amri tulivyoahidi na viapo vyetu. Na huu uzinifu au zinaa, chanzo cha mvunjiko mingi ya ndoa. Na ni kwa sababu hiyo wakati mwingine tamaa hizi mbaya hizi zinafanya ndoa zetu zisidumu, tusiwe na muda mzuri Wa kujiandaa inavyotakiwa na kuiona ndoa kama sakramenti. Tunaona ndoa kama fashion au sehemu ya kutafuta CV, na mimi niweze kujua kwamba niliwahi kuoa au niliwahi kuolewa. Ndio matokeo yake. Baada ya kujiandaa, tunaangalia nitapanda gari gani, utakuwa na ukumbi gani, utakuwa na milioni ngapi, wangapi. Na matokeo yake leo hata katika kushuhudia ndoa hizo wengi hatuendi, tunajazana kwenye ukumbi tu, ndio kule tunaanza kuimba tunaimba nyimbo mbalimbali, upendo wa Mungu umenizunguka zunguka zunguka, kule hujaenda hata kanisani. Shida, hatufanyi inavyotakiwa. Sherehe kubwa ni pale kanisani tunaposhuhudia mtoto wetu huyu anafunga ndoa, sakramenti takatifu, aliyeandaliwa inavyopasa na amefuata inavyotakiwa. Huyu anaandaa kijua kwamba ni familia, na familia ndiyo chemichemi ya kanisa lenyewe, ndio kanisa la nyumbani lenyewe. Sasa tunaendaenda tu, na matokeo yake ndoa inakuwa ni strategic point. Namuona yule mfanyabiashara ni muowe, nitafaidi. Naona yule ana nyumba, niolewe. Tamaa mbaya, na tamaa mbaya hizi zinavunja familia zetu na ndoa zetu. Matokeo yake tunatafuta pesa, tuolewe na pesa. Matokeo yake tunatolea sadaka ndoa zetu kwa ajili ya kupata pesa. Kama wewe unajua kabisa niko katika familia yangu hii, mimi na huyu tuna hiki tu, basi ridhika na kile ulicho nacho. Mzizi mwingine unaotutesa, ulafi unaoendana na ulevi. Yote haya yanavunja ndoa zetu, yanavunja familia, yanakosesha uaminifu na vile vile kutofuata inavyotakiwa katika mafundisho yetu ya mama kanisa. Na matokeo yake tunahalalisha. Jamaa amelewa chakali, anatembea, alafu anasema maneno, sisi Wakatoliki tumeruhusiwa kunywa. Nani amekuruhusu ulewe hivi? Unatuaibisha, unaaibisha familia yako. Mabebwa kwenye torori. Ulafi, ulevi. Utafanyaje utume wako katika familia? Utafanyaje utume wako katika kanisa? Ni ngumu. Uzembe. Leo hii ndio maana tunaona mambo mengi yanatokea kwa sababu ya uzembe ambao unaendana na uvivu. Uvivu au wa wazazi kutoa malezi bora kwa watoto. Na ndio maana tunaona mauaji mengi sana katika jamii. Katika mila zetu za Kiafrika watoto wanaheshimu sana wazazi. Lakini kama wazazi saa hizi tunajifanya kama ni kizazi cha mwendo kasi. Wazazi mwendo kasi, watoto mwendo kasi. Kwa vivazi tunavyovaa au miregezo au vimini hivyo, na watoto wetu wanavyovaa mbele yetu tunaona sawa, na maneno wanayotuambia tunaona sawa. We babu umekaa unaambiwa dingi, na wanasema ndiyo mwanangu, we ni dingi? We baba wewe ni mdingi? Lazima kuangalia hii, na hii inafikia hatua watoto hawa wanataka urithi wakati wewe ni mzima. Watoto wanaangalia baba amechukua nini au mama amechukua, ana pesa kiasi gani, wanaua. Ndio tunaona katika vyombo vya habari. Hatupo waangalifu katika familia zetu. Tunahitaji metanoia, kubadilika ili tuweze kujitambua, tufanye utume wetu unavyotakiwa. Neno la pili ni neno ambalo ni koinonia. Koinonia inahusu umoja, communion, fellowship, Waingereza wanasema communion of believers, ambayo sasa ni ushirika. Tunahitaji kuwa shirika. Katika hili Tumekusanyika hapa kama washirika, na katika neno hili, huu mkusanyiko huu tulio nao kama Wakatoliki wabatizwa wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kwamba ni mkusanyiko ambao ni matokeo ya yale yaliyo ndani mwetu. Ndio maana tunaitwa washirika. Mtakatifu Agustino akiwa anaongelea, akiwa katika kitabu chake cha Maungamo, anaongea kwanza juu ya doctrine of interiority. Doctrine of interiority anasema kwamba tuingie ndani mwetu, tuende katika mioyo yetu, mioyo hii ambayo ni ya Wakristu, waumini hawa wanaomwabudu Mungu hawa, wakakusanyika katika kila mmoja kwenye moyo wake anakutana na Mungu. Na Mungu si mali ya mtu, ni mali yetu sote. Na tunapokutana kule tunaunda jumuiya, familia kule ndani. Na kwa sababu hiyo tunapotoka nje ndio matokeo haya sasa. Mkusanyiko wetu huu ni ushirika kwa mtindo, ni vile vinavyotoka moyoni, sio kitu cha kutoka juu tu. Na ndio maana Yesu alipokuwa anawaombea mitume wake, ukisoma Injili ya Yohane sura ya 17 aya ya 23, kwa Kiingereza sema, anasisitiza oneness with one another, kitu kimoja, washirika hawa, sisi sote hapa, with one another, lakini oneness with Christ, sisi tuko kitu kimoja na Kristo. Alafu vile vile oneness with the Father, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Ndivyo alivyokuwa naomba. Na ndio maana Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, akiwa anasisitiza majadiliano ya Kanisa Katoliki kwanza na dini mbalimbali, afu vile vile na madhehebu ya Kikristo, alisema, ameandika barua yake ya kichungaji Ut Unum Sint, ili wawe na umoja. Majadiliano haya si kuvua watu anavyoeleza kule, lakini ili wale na umoja, nitaka niseme hilo kwamba united to one another by common belief, kwa imani tulio nayo tumeungana pamoja, kwa malengo tulio nayo tumeungana pamoja, with our destiny, tunaenda wapi? Kwa Kristo. Sisi ni wasafiri. Koinonia, fellowship. Na katika koinonia ni koinonia ya watu. Kwa hiyo kuna kupotoka. Mtakatifu Agustino namrejea zaidi kwa sababu ndio namfahamu vizuri na nilimsoma walau namuelewa. Mtakatifu Agustino ameandika kitabu kinaitwa Rebuke and Grace. Rebuke and Grace, ambayo naweza kusema kwamba rebuke tuitafsiri kama kukaripia, na kwa upande mwingine kuna neema. Na katika hili kwenye koinonia ni muhimu sana kuongozana. Na kuongozana maana yake ni moja, kwanza kukemeana kwa upendo, kukaripiana kwa upendo. Na ndio maana wakati mwingine tunapata adhabu, na sasa wewe kutokana na hili hutakomunika, wewe kutokana na hili, akiwa ni mkeleri, hebu kapumzike kwanza nyumbani, kutokana na hayo uliyofanya. Si kwa sababu wanamchukia mtu huyu, ila kwa sababu wanampenda, ajifunze. Upendo unaongoza haya. Ndio maana anasisitiza hivi. Huo ni utume. Ni utume wa kumwambia ukweli mwenzako ambaye anaenda kinyume. Na yule anayeambiwa ni utume wake yeye kupokea maelekezo. Lengo tuwe kitu kimoja, Tuende mbinguni kama jumuiya, kama familia. Kwa sababu hiyo kuongozana ni muhimu, na ndio maana katika kitabu cha Maungamo Agustina anasema, umetufanya kwako e Bwana, mioyo yetu haitulii mpaka itakapotulia kwako. Na tusipoongozana na kuongozana na kukaripiana, kusema kwamba umekosea, mfanya nini, hatutaweza kutimiza yale malengo ambayo ni muhimu. Kwa sababu huu ni utume katika koinonia hii, umoja huu, jumuiya hii, kanisa hili ambayo ni familia. Kwa hiyo ukiona kwamba padri au paroka akija akakwambia ulichofanya sio kizuri, nayo sasa kama hivyo mimi sasa sijui mimi na nini na nini, au anaweza kawa askofu akakwambia padri, umefanya sio vizuri, hujaendana na ilivyo. Sasa ananipenda, anipendi, anaonana, anakupenda sana. Tatizo katika ulimwengu wa leo tunaongelea katika ulimwengu wa leo tunaongelea zaidi kama nilivyosema kwamba kusikia tunayotaka kusikia. Kwa unapo ambiwa kitu unaona kwamba huyu ananionea, lakini kumbe anakupenda sana. Kwa hiyo ni muhimu sana hayo yafanyike. Lakini neno lingine ni diakonia. Na katika diakonia nimelenga zaidi utumishi, si utawala, utumishi kwenye familia yako wewe. Na ndio maana narejea bado, huwezi ukasema kwamba niko kwenye utume wakati familia yako inaungua. Kwa hiyo utume wetu unaanza kwenye familia, jinsi tunavyoishi, jinsi tunavyoishi kwenye familia, baadaye tunashirikisha yale tulionayo. Utumishi. Na utumishi huu tunawaangalia wenzetu katika kazi au katika maisha walio nayo, na ndio maana tunaangalia maskini kama makleri wote, kuwahudumia wagonjwa wanahitaji huduma hizo, kuwahudumia maskini ni wajibu wetu, kuwahudumia wale waliotengwa, kuwa sauti ya wale ambao wamedidimizwa, wametengwa na jamii, kukemea sehemu ile ambayo haki inakiukwa. Kuna sinodi baada ya mtaguso wa pili wa Vatikano, kulikuwa na sinodi, sikumbuki ni mwaka gani, nasema kwamba hatuwezi tukahubiri injili sehemu ile ambayo haki imekiukwa. Kwa hiyo cha kwanza sisi ni wasemaji kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri, diakonia. Kwa hiyo sisi ni watumishi, si mabwana. Watumishi tunayemfuata Kristo aliyekuwa mtumishi, aliyetuonyesha. Kwa hiyo huu ni wito wa kuwatumikia maskini, wale wanaoteswa, wanaonyanyaswa, kuwahudumia wale wanaohitaji. Kuhitaji sio lazima iwe katika pesa, sio vitu, lakini muhitaji anaweza kawa anahitaji faraja yako wewe. Tunajua katika ulimwengu huu kuna stress nyingi, kuna huzuni nyingi, kuna watu hawana mwelekeo. Sisi ni watumishi wa kuweka mambo sawa katika eneo hili. Diakonia. Kwa ufupi nieleze kwa mtindo huu. Lakini niende kwenye kerigma. Kerigma, kutangaza habari njema. Sisi ni wajumbe kwa ubatizo, kama nilivyosema, tunashiriki katika misioni zile tatu za Yesu: ukuhani, unabii na ufalme. Kwa sababu hiyo tumebatizwa na tukapata kipaimara, tumetumwa kwenda kuhubiri habari njema. Na katika kuhubiri habari njema, pengine sitaenda mbali. Ndio maana nasema kwamba tunaanza nyumbani, kwenye familia zetu, tunaangalia kwenye kanisa letu, pale nilipo.
Lakini pengine sitaenda Afghanistan, sitaenda sijui wapi, lakini vile vile katika majitoleo yangu mimi kwa kanisa, sadaka zangu mimi kwa kanisa, sala zangu mimi kwa kanisa, nashiriki kerigma, utangazaji wa habari njema. Na katika hili ndio maana tunaangalia vile vile vyombo vya habari. Mtaguso wa Pili wa Vatikano umeeleza vizuri na ukatoa decree on the media of social communications. Decree on the media of social communication. Na katika hilo ametaja televisheni, sinema, redio, na leo hii kuna Facebook, kuna vyote hivyo ni vyombo hivi. Lakini sasa kama Wakristo tunainjilishaje huko, tunavitumiaje vyombo hivi? Sasa katika decree hii inaitwa Inter Mirifica. Inter Mirifica maana yake among the wonderful. Among the wonderful ni vitu muhimu. Hii vitu hivi ni muhimu, vinatusaidia katika uinjilishaji. Lakini vile vile sasa tunavyoangalia katika utandawazi huu, tunadumu kwenye vyombo hivi. Kwa mfano Facebook. Leo nimefurahi tumeambiwa kwamba kuna watu wako live kwenye misa hii, live kwenye Facebook. Kwa hiyo mtu akifungua kwenye Facebook anaona misa ile anafurahi. Wako live kwenye YouTube, anapofungua anafurahi. Lakini sio vipicha tu na vimaneno neno hivyo. Au kwenye YouTube kuangalia picha hizo na vitu ambavyo vinapotosha yale ambayo yanatufaa kujenga maisha yetu ya kiroho kwa ajili ya kumfahamu Mungu. Na ndio maana tunasisitiza, ndio maana tunawaomba katika michango yenu ya kerigma, utangazaji wa habari njema ya Kristo, ili uweze kuenea kokote kule kwamba Mungu anataka kumkomboa mwanadamu. Tunawaomba sana michango yenu kutegemeza vyombo vya habari, vyombo vya uinjilishaji. Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina Tumaini Media ambayo mwisho wakati ilikuwa ni kwa ajili ya Baraza la Maaskofu, kwa hiyo kwa ajili ya Kanisa Katoliki ulimwenguni, na Tanzania nzima, lakini vile vile katika ulimwengu, maana wataona huko. Ndio maana tunawaomba kukitegemeza chombo hiki cha Tumaini Media. Ndio maana wakati mwingine tunaomba tena wanapowajia Radio Maria, tufungue Mariathon, tufungue Kapu la Mama kwenye parokia hizo. Tunaomba muwapokee. Vyombo hivi ni vya uinjilishaji. Hatujaenda kule, lakini sauti hii imefika. Leo hii wengi hawajafika hapa, lakini wamefahamu matukio ya hapa na wamesaidiwa kukua kiroho kutokana na yaliyotokea hapa kwa sababu ya vyombo hivi. Na katika hapa ndio maana kuna angalisho hilo la tunavitumiaje vyombo vyetu kama waumini. Na vyombo hivi vya kanisa tulivyo navyo, si kuna hiyo Radio Maria, kuna Jugo Media, kana kuwa hako kajamaa hako ka Jugo Media hako, ukiangalia kamerusha tayari live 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 katika ulimwengu wanaangalia hayo. Hivyo vipo pale, viko chini ya uangalizi wetu. Hivi tunaweza tukasema mnachokifanya sio, badilisha, tunataka mwelekeo huu, na lazima vishirikiane kwa sababu inafanya kazi ile ile. Lakini kuna vyombo vingine hivi tunafanya nini navyo? Kama sema kwenye Facebook huko tunaangalia nini? Na ndio maana tunashindwa kusoma maandiko matakatifu ambayo yatatufanya tumfahamu zaidi muumba wetu, ili tuweze kumtangaza inavyopasa na tuweze kumwakilisha inavyopasa. Tusije tukamwakilisha kama kikatuni na tukamwakilisha isivyo na tukahalalisha mambo ambayo sio. Na ndio maana tunasema mnafanya nini huko? Kila mara kuangalia picha na kuposti picha hizo.
Wa kuangalia sura yako tu. Kama basi unapotumia hicho, soma maandiko matakatifu yako kule vile vile. Download. Soma huko maandiko matakatifu. Tuangalie simu zetu tunavyotumia. Tunasahau au familia zetu, na matokeo yake tunapotoka watoto wetu hatuna habari nao. Na hivi katika utangazaji wa habari njema ni ushuhuda kuliko maneno mengi. Ushuhuda huu unaendana na maneno na maisha na matendo yetu tunavyoishi. Haya yamesisitizwa na Mtaguso wa Pili wa Vatikano. Haya yamesisitizwa na Baba Mtakatifu. Kwanza tunamwangalia Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, lakini vile vile tunaangalia Baba Mtakatifu Francis. Katika hili amesisitiza haya. Kwa mfano anaandika barua ya kichungaji inaitwa Evangelii Gaudium, Joy of the Gospel, the joy of the gospel, kuonyesha kabisa kwamba sisi sote humo, hii jamii hii ni jamii ya wamisionari hii. Kwa kila mtu lazima afanye umisionari katika hili na katika kutafuta utakatifu zaidi na zaidi. Ameandika barua nyingine ya kichungaji inaitwa Gaudete et Exultate, manake furahi na kushangilia. Mule anasisitiza sana utakatifu, namna kutafuta utakatifu, ameyaeleza haya. Na yote haya ndio maana tusema kwamba tunaingia katika utakatifu. Lakini la kusisitiza lingine, makatekista. Baba Mtakatifu amelisisitiza hilo katika barua yake binafsi Motu Proprio Antiquum Ministerium, huduma kale, kisisitiza nafasi ya katekista katika uinjilishaji. Na kwa sababu hiyo, huko mnapokutana na makatekista, wapokeeni hawa, wasiseme hawa waende wako huko, wanafundisha watoto hao ambao wakati mwingine nyie wanafamilia hamjawafundisha hata ishara ya msalaba. Wengine wanaanza komunio, mafundisho ya komunio hawajui hata ishara ya msalaba. Wanafundishwa na makatekista ishara ya msalaba. Na kwa sababu hiyo tusije tukawaweka pembeni hawa, ni chombo muhimu ambacho kinasaidia. Ndio maana Baba Mtakatifu ameliingiza hili, kinasaidia katika uinjilishaji. Vyama vya kitume tulivyo navyo, WAWATA, UWAKA, vyama mbalimbali, VIWAWA, Utoto Mtakatifu, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Karismatiki, kikundi cha karismatiki hicho na vyama mbalimbali, vyote vyo vinalenga huko kwa ajili ya utangazaji wa habari njema. Tunapofanya matendo ya huruma na vitu vyote hivi, tunamtangaza Kristo. Lakini la mwisho kwenye familia na jamii, wazazi tumetelekeza familia zetu. Na ndio maana hatuwezi kuanza kusema kama tunaenda kuhubiri habari njema wakati tumeshindwa kuhubiri nyumbani. Tumetelekeza familia zetu katika malezi. Tunaangalia malezi kwamba wazazi hatushiriki sana vyema, tuseme kushiriki vyema katika malezi ya watoto wetu. Tuko bize mno. Tumemwacha dada wa nyumbani kiasi kwamba dada wa nyumbani huyo ndiye anafagia hata chumba cha ndoa, ndiye anatandika kitanda cha ndoa, na anazoea zoea chumba cha ndoa. Matokeo yake analeta madhara katika chumba cha ndoa. Tunaanza kulalamika, kumbe ni sisi ni chanzo, uvivu wetu, kukaa tu na kuweka four corner na kusema kila mtu afanye, we boss. Tunaenda kubaya, tunawaacha watoto wetu. Ndio maana na dada wa nyumbani wenyewe hatumheshimu, dada wa nyumbani mwenyewe hatumpi hata mshahara, tunamtukana kila wakati. Ndio tunaona matokeo, dada wa nyumbani amejinyonga, amemnyonga na mtoto. Hatujifunzi hayo yote. Malezi kwa watoto ni muhimu. Malezi haya ni ya kiutu, malezi ya Kikristo, wakuwe Kama Yesu alivyolelewa katika familia takatifu, akawa akikua katika hekima na kumjua Mungu na mwanadamu, akimpendeza Mungu na wanadamu. Na sisi tufanye hivi kwa watoto wetu. Na kwa sababu hiyo tuangalie katika malezi ya makuzi ya watoto wetu. Kwenye makuzi haya, mahusiano yao yakoje? Wanahusianaje na wanaume kama ni watoto wa kike? Wanahusianaje wao kwa wao? Wanahusianaje na watu wazima? Ulimwengu wa leo unatupotosha. Watu wanaogopa kuwa wazee. Mtoto au binti akasema shikamoo baba, kamwambie babu yako. Tunaogopa kuwa wazee. Sema marahaba. We ni mzee tu. Matokeo yake ni lengo tu mpate huyu binti huyu. Wala humuonei huruma kwamba hajajiandaa katika maisha yake. Unafanya hivyo, sio vizuri. Makuzi haya. Na kwa mtindo huo ujue kwamba tumepotea na watoto wetu hawana makuzi yanayofaa. Na ndio maana tuna kilema cha kusema Mungu si yule yule. Ndio hiyo kinachotusumbua, Mungu yule yule. Na cha maana tu mali. Mabinti zetu wamepotea, wamefanyiwa kampeni waweze kuchukuliwa kwa mihela mingi tu. Wazazi tunaona sawa. Watoto wetu leo wanaona kwamba kila mtu anaweza kama mchumba. Sio kila mtu anaweza kama mchumba. Neno mchumba ni takatifu. Na kwa sababu hiyo hawezi kutumika ovyo. Na kwa kuiga mambo ambayo hatuyajui, kuvalisha pete ya uchumba, valisha pete ya uchumba, wakati huo mwanaume mwenyewe havai. Matokeo yake anaweza kuvalisha mabinti 10 wote wachumba wake hao. Hovyo, hatuendi vizuri na maisha yanayotakiwa. Na ndio maana ndoa zina suasua. Ndoa takatifu iliyoanzishwa na Mungu, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wake. Kwa mfano, tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Faciamus hominem ad imaginem et similitudinem nostram. Na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Lakini sasa akamuumba mwanamke na mwanaume. Leo hii tunataka ndoa za jinsia moja, tunasema ni haki. Leo hii tunatafuta utoaji wa mimba kuhararisha, tunaona sawa. Leo hii tunatumia madawa hovyo hovyo, tunasema kwamba tuko kwenye mpango wa uzazi, tunasema uzazi wa kijani. Matokeo yake kiafya tumeathirika. Hatufikiri hilo na tunaangalia hayo. Na ndio maana tunaona hayo makuzi ya watoto wetu hayapo. Wapo katika mahangaiko, lakini hatupo karibu nao. Matokeo yake sasa wazazi wana mahangaiko, watoto wana mahangaiko, hovyo, crisis of the society ambayo inatupeleka siku nzuri. Na kama sisi kama kanisa, waumini walei, angalieni hilo katika familia zenu. Angalieni watoto wenu, makuzi, majiundo ya watoto wenu katika familia, majiundo kiroho, majiundo kimwili, majiundo kiutu, majiundo kiutamaduni. Sisi ni Waafrika, heshima kwa wakubwa. Na ndio maana tusipoheshimiana sisi hatuwezi kusema kwamba tunamheshimu Mungu. Na sasa mchango wa walei ninyi katika jamii ni huo mkubwa sana katika jamii. Mchango mkubwa sana katika jamii kuhakikisha familia zetu zinalelewa inavyotakiwa na tunaishi inavyotakiwa na tunaandaa taifa la Mungu. Tunaposema kwamba siku hizi unaenda pale kubatiza mtoto wako, wazazi tuko tayari pale, wazazi mko tayari kumlea watoto wenu washike amri za Mungu kama Yesu alivyofanya, kuwapenda mpenda binadamu wenza kama Yesu alivyofanya. Tupo tayari. Wakati mwingine mchumba sugu ukomuniki wewe. Sasa niko tayari, uko tayari kufundisha nini? Na ndio maana lazima tuangalie yote haya. Ndio maana kule mwanzo nasema kwamba tunahitaji sana metanoia.
Ni muhimu. Leo tunaangalia vile vile ndoa. Mama Kanisa anajitahidi kuweka muda wa kujifunza, watu wajifunze, wafahamu ndoa ni sakramenti takatifu. Lakini leo hii watu wanafunga ndoa leo, kesho wanataka talaka. Hawakai pamoja. Huyu analala kwenye chumba cha watoto. Wanatukanana mbele ya watoto wao, matusi ya nguoni. Hii si mila yetu. Na ndio maana tunapofanya hiyo, tunasema tunafanya utamadunisho, lazima tuangalie yote hayo. Tunaishije kama Wakristo? Na wakati huo tunaenda kanisani. Na tunapoenda kanisani tuende kama familia. Tena unamtanguliza mke wako, ukimuuliza yule ni nani? Yule ni mfanyakazi wangu wa ndani, wakati ni mke wako huyo. Unaogopa. Kwa nini? Kwa nini tunaogopa? Ni kwa sababu ya namna tunavyoishi katika familia zetu hizo zinafanya uaibike. Na ndio maana nasema ingia ndani mwako, usikimbie. Usinyoshe vidole kwa watu wengine. Angalia wewe kwanza, kutana na Mungu wako ndani mwako. Fanya majiundo ya ndani. Na ndio maana lazima tuangalie kwa undani na tuweze kuangalia ndoa zetu zinavyokwenda, kwa sababu ndoa hizi ndio chemichemi ya familia. Lakini la mwisho, tuna siku hizi hatujali utu wa mtu. Tunachojali ni nimepata pesa, nimepata hiyo, hata afya tujali. Na ndio maana Baba Mtakatifu Francisco anaandika waraka wake wa kichungaji Laudato Si. Tuangalie ekolojia, tuangalie mahusiano yetu na ekolojia, tukiona kwamba ni nyumba hii ambayo Mungu ameumba tuishi humu. Tusijinyonge, tuweze kutunza mazingira yetu na sisi tuwe wasafi. Wasafi wa mazingira tu, sio kukatakata miti, kufanya nini, yote haya. Matokeo yake tunaona kwamba mabadiliko ya nyumba kila sehemu nyumba. Hatujaweka hata sehemu kwamba tuje tupande miti, hatujaweka hata sehemu zingine kwamba hapa iwe sehemu ya mapumziko. Hatujaangalia hayo yote. Na leo hii tunaangalia vile vile hata katika mitaa yetu, mvua ikinyesha tunaachia mamitaro yetu, haya masiweji hayo, watu wakanyage uchafu huu. Na tunaangalia biashara zinazofanyika, wengine wanaloa samaki kwenye masiweji wanaenda kuuza. Kujali maisha ya watu hayo. Tuangalie hilo na tuangalie watu wengine. Na naona nimeongea muda mrefu sana. Niweze kumshukuru tu Mungu kwa hayo machache. Ilibidi iwe semina ya session ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Lakini hii nimefupisha walau pamoja na urefu huu, ni mfupisho huu. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana walei ninyi. Na ninyi walei ninyi ni wazazi wetu sisi mapadre. Msije mkasema angalia hilo padri, ninyi mmetulea. Na ndio maana tunasisitiza malezi bora, kwa sababu yanaathiri hata miito mitakatifu. Kwa hiyo ukilea hovyo hovyo utanipata mimi padri hovyo. Nikifanya hovyo sema lione simeniea wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunawategemea majitoleo yenu na yote mnayoyafanya ni kwa ajili ya kuendeleza mama kanisa, utume wenu. Mungu awabariki sana, mdumu katika imani yenu. Mjisikie nyumbani katika imani yenu hiyo. Mjivunie imani yenu, muishi imani yenu na muweze kuishuhudia na kuilinda. Muwalinde wachungaji wenu dhidi ya maadui ambao wanaweka mitego kuwanasa, ili wafanye vizuri utume wake. Tumsifu Yesu Kristo.